Mjadala umekuwa ukiendelea hasa huko Ufaransa baada ya daktari mashuhuri wa magonjwa ya kuambukiza Didier Raoult, mkurugenzi wa taasisi ya magonjwa ya kuambukiza ya Mediterranean IHU mjini Marseille, kujiondoa kutoka tume ya taifa ya kupambana na COVID-19 baada ya kusema mwanzoni mwa mwezi wa Machi kwamba majaribio ya chloroquine katika wagonjwa 36 wa COVID imepunguza sana idadi ya virusi mwilini mwa mgonjwa baada ya siku 6, na baada ya wiki 2 virusi havijaonekana mwilini. Baada ya ubishi huo, alitoa majaribio ya watu 100 na matokeo yakawa sawa, akisisitiza kwamba walitumia pia dawa ya azithromycin ambayo ni antibiotic kupambana na maambukizi ya bakteria. Wataalamu wanabisha uchunguzi wa watu 34 au 100 hautoshi kusema ni utafiti wa kisayansi uliokamilika, lakini Raoult anaamini ubishi unatokana na dhana ya makampuni ya dawa kuwa na tamaa ya kutaka pesa kutokana na uchunguzi mpya.
Il y a une espèce d'excitation, il faut trouver des médicaments nouveaux.
Kuna hii hali ya shauku ya lazima tupate dawa mpya, lazima tupate chanjo mpya. Ukiwaambia sikilizeni, kuna hii dawa tunayoifahamu na inafanya kazi nzuri ya chloroquine na isiyo ghali, wanakataa. Ninadhani ni suala la fedha tu.
Kutokana na shinikizo la wataalamu, hivi sasa Ufaransa imeruhusu madaktari kutumia dawa hiyo kwa tahadhari katika hospitali peke yake. Korea Kusini inatumia dawa hiyo kwa wagonjwa ambao wako taabani kutokana na ugonjwa wa virusi vya Corona. Na huko profesa wa magonjwa maambukizi Kim Woo-joo anatahadharisha juu ya utumiaji wake.
아직 클로로퀸을 이제 코로나19
Ingawa chloroquine imekuwa ikitumiwa na wagonjwa wengi wa COVID-19, lakini athari na faida zake za kitabibu hazijathibitishwa kupitia utafiti. Utafiti wa kisayansi umeanza kuonyesha dalili kwamba chloroquine kwa hakika inatibu COVID-19.
Hapa Marekani kadhalika kumekuwa na mjadala mkali kati ya wataalamu wa afya juu ya utumiaji wa dawa hiyo. Rais Donald Trump kwa upande wake alitangaza wiki 2 zilizopita kwamba dawa hizo zitaanza kutolewa New York, na mwishoni mwa wiki hii alirudia kusema kwamba watu wanaweza kupewa dawa hiyo ambayo ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ingawa haikufanyiwa majaribio.
Very little of this virus.
Ninadhani watu wanabidi kupewa. Ikiwa uamuzi ni wangu, huenda nikafanya hivyo, huenda nikatumia mimi mwenyewe. Itabidi niwaulize madaktari kuhusu jambo hilo, lakini huenda nikaitumia.
Huko Afrika ambako dawa hiyo imekuwa ikitumika kwa miaka mingi kupambana na malaria, watu wamekuwa wakikimbilia maduka ya dawa kununua kwa wingi, hasa huko Afrika Magharibi, kuanzia Senegal, Burkina Faso hadi Gabon. Nchini Burkina Faso, Rasmane Ouédraogo amenunua za kutosha.
Hata itakaporasimishwa, tuseme ikiidhinishwa kama dawa sahihi, basi nitakuwa tayari ninayo.
Burkina Faso, Cameroon na Afrika Kusini zimeruhusu hivi sasa hospitali peke yake kutumia dawa hiyo, lakini shirika la afya duniani WHO linasema majaribio zaidi yanahitajika kwanza kabla ya kuidhinisha chloroquine kuwa ni dawa bora kwa ajili ya COVID-19. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.